Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Kwanzia hata mavazi. Ulishamuona mchungaji huko padre anavaa kama tulivyokaa upande wa huko. Akivaa kama tulivyokaa upande wa huko na sadaka huko apate. Sisi tunafanana. Ndio unaona anapiga mkanzu, weka jikanda, weka kicheupe hapa, sijui fanya nini. Anaongeza vidoido vingi mpaka unaona kwamba huyu sio yule tuliotoka naye kijijini. Kumbe ni mzee yule yule. Na hapo anapeleka hela. Akili ndogo tu. Sio kwamba ni kunyang'anya, akili ndogo tu. Sasa na sisi tunataka tuwe na nadharia Dr. hii kwa haraka sana. Tuangalie kwa haraka haraka. Sisi waheshimiwa madiwani, wenye viti, wewe mlioko hapa, waheshimiwa wote mlioko humu, tutafanya nini? Maeneo gani ambayo nataka tuiangalie nadharia iweze kwenda? Mojawapo mimi nitaanza na eneo moja dogo kabisa kwa haraka haraka. Nitakuwa na maeneo kama matano kwa haraka, mnisikilize. Ndio maana nilifurahi sana mheshimiwa aliposema kwamba kwa nini hujaja hata na notebook uweze kuandika. Labda nianze na kusisitiza kitu kimoja. Jamani, dunia tunayokwenda sasa hivi, hapa tulipo na huko mliko nyinyi, yaani mko mbali ajabu. Muitwe waheshimiwa madiwani, muitwe nani, maweo, kama mtapokea ninalowaambieni 2025 usinyanyuke. Acha wape wengine nafasi. Sasa hivi tunakwenda kasi ya maendeleo ya teknolojia. Dokta amesema hapa, Mheshimiwa DC amesema hapa, swala la kuja na notebook. Kwanza nashangaa diwani mpaka leo huna diary ya kwamba kuanzia Januari mpaka Desemba utafanya nini? Sio mipango unahitaji. Sijaelewa, huna wala hata ka notebook kadogo kama tarehe 20 na lengo la kumuona DC, tarehe 10, tarehe hakuna. Mtofautishe hizi kazi kidogo, mwende na wakati. Diwani sio mwanasiasa, kuna mtu alikudanganya tena sana sana. Siasa ina nafasi yake, kila kitu ina nafasi yake. Siasa imekupeleka pale, imekubadilisha sasa kuwa mtaalamu wa maendeleo, mtaalamu wa usalama, ndio dokta anachosema. Kwa hiyo usibaki kule kwamba kidumu, kimeshadumu siku umepita. Sasa rudi kwenye utekelezaji. Tunaelewa vizuri wazee. Kwa hiyo nataka niseme hivi, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa DC, kama utapata Mungu atakubariki, wape shule walau wajue kompyuta. Ile elementary kompyuta tu, kufungua, kuandika, kutuma, kufanya nini. Kauze ng'ombe leo mzee, ununue simu kama hii. Hii ya mama, ile ya kulamba namna hii. Achana na vitochi, mambo mengi yanakupita. Swali ni kwamba ukinunua unaweza kuitumia? Kwa sababu hii ni shule. Haya tunayoongea leo, ongea wote kule Tabora, yote mama anayo hapo na Tanzania wanayo yote. Sasa inabidi nirudie kwa sababu nikiangalia visimu mlionavyo, hey, I get it. Yaani hamjaenda na wakati huu mkaona kwamba nini kinafanyika. Mlitakiwa hapa sasa hivi tunavyoongea, tumekuja tumejishusha. Hata dokta anaongea na vitabu. Ni sio na kompyuta na iPad na nani iko pale, screen iko pale, tunafanya hivi tu na nyinyi mnagusa kidogo. Kuna mtu mwenye iPad hapa? Labda wewe unaweza kuwa nayo. Kama unazo labda na wewe unaangalia vitu vingine hicho nacho. Kwa hiyo nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo tunajaribu kuona mheshimiwa, hawa watu wapate ile elimu, kwa sababu wanayosema dokta haya tumeyatoa kwenye elimu hizo. Wapate elimu hizo waweze kuangalia sehemu nyingine duniani zinafanya nini. Yaani hata ule mtandao madiwani wa kusema kidumu, unatakiwa mtandao mpana kwamba sasa hivi unaweza kupitia mipango ya maendeleo ya halmashauri iliyofanya vizuri. Kama ni Mbeya unao pale tayari unaanza kupesa kule kwamba na sisi mpango wetu tuingize hiki, tuingize hiki, tuingize hiki, tuingize hiki, lakini hamna mipango hiyo, hamna simu zinazofaa, hamna laptop, hamna kompyuta. Iweje hata nyumbani, iweje mtandao wifi. Sio lazima muende shule. Naomba tu mpewe shule na mheshimiwa anakuambia muombe makamishna.
Ana walimu, mapolisi ni walimu wazuri wa elimu hii, wako wa kubobea, na ukimwambia pale kamishna afanye IGP, tutakuja hapa tutafundisha, hakuna haja ya kuajiri. Watakuja vijana hapa watafundisha, kila mtu ataelewa. Hata wiki moja siku 3, kila mtu atatoka hapa notebook ilitupa chini. Mmenielewa? Kwa nini nasema haya? Waheshimiwa madiwani, nyinyi ni watu wakubwa sana, na nyinyi mmebeba maisha yetu yote. Kwa nini? Moja, serikali za mitaa katika kufanya upolisi wetu au serikali za mitaa au serikali inavyoendeshwa, imeandika marais B. Kuna central government, serikali kuu iko kule juu kabisa, kule juu kabisa inashuka kwamba utawala na nini, ndio mheshimiwa DC yuko hapa, RC, katibu tarafa, huku ni utawala, pure administration, kuona serikali inafanyaje na mambo mengine. Lakini kuna serikali za mitaa sasa, ambapo ndio nyinyi ni serikali zenye nguvu, serikali zinazoweza kufanya hata serikali kuu kule ikatikisika kidogo, kwa sababu serikali kuu inaundwa na nyinyi katika uteuzi wa wabunge ambao wanakuwa mawaziri wanaosimamia wizara, wanapatikana na DC, wanapatikana makatibu wakuu, wanakaa kule juu. Lakini chanzo kimetoka wapi? Huku chini. Kwa hiyo naona na nyinyi tukija kwenye serikali za mitaa, kwa nini tunawalenga nyinyi? Tumekuja kuwalenga nyinyi kwa sababu na mahali ambapo hampendi. Ndio maana nikaanza na lugha kidogo kwamba nyinyi si wanasiasa, be very careful. Na kama ni siasa ina wakati wake na muda wake na inafanya kazi kwa namna gani. Niliongea kwenye clip, sitaki kurudia. Utaona kule nilikuwa natoa darasa kidogo. Nyinyi ni bunge. Nyinyi ndio mmebeba maisha ya watu wote. Ushirikishwaji ni nyinyi, ni kwa maana tumewafuata nyinyi. Hatuwezi kushirikisha wananchi wale bila kupitia kwenu. Hatuwezi kuongea na wananchi bila kupitia kwenu. Mheshimiwa hapa Dr. Musa Ali Musa pamoja na PhD yake, yule pale na PhD yake, akienda huo mtaa hapo, jamani, mimi nina PhD, hawezi kuita mkutano wala hawatakuja. Mimi nikienda hivi na manguo haya, kama unaita mkutano atakushangaa, mimi anaita mkutano. Lakini bila kupitia nyuma ya mwenyekiti, kwamba mwenyekiti, tunaomba utuitie watu, tunakuja kwa hili na hili. Hapo watu wakiitwa na mwenyekiti wataenda, wakiitwa na mheshimiwa DC wataenda. Sisi hatutaelewa. Mmenielewa mpaka hapo? Nafikiri mtaelewa. Halmashauri ni nini? Halmashauri nyewe mnaichukulia mzaha sana. Yaani mnaposikia halmashauri, mimi nimekuwa sio mtoto mdogo na nimekaa kufanya kazi kwenye halmashauri nyingi. Madiwani wanachukulia very simple halmashauri, kitu rahisi kabisa. Nitakosoa vitu vingi, lakini mtanisamehe. Halmashauri, wazee wangu, madiwani, waheshimiwa na wenye viti, serikali hii kuu, central government, imesomesha wataalamu mbalimbali pamoja na mama, pamoja na dokta, pamoja na nani, dokta mkuu, nani nani. Wakishasomeshwa kutoka vyuo vikuu, kutoka wapi, wanachukuliwa kwenda kuwahudumia wananchi, wanawekwa ngazi ya kata. Ndio maana kwa ngazi ya halmashauri ukija utakuta engineer wa halmashauri, sijui nani, mhasibu wa halmashauri, mkaguzi wa ndani, dokta mkuu. Wewe waogopi watu hao? Wewe unaona watu rahisi rahisi tu, unanyosha mikono, unaenda unakaa, wanakuzungumzia. Wale hadhi zao ziko pale. Na kama mtu ako makini hataelewa hapa wanafanya nini. Kwa miaka yote mpaka miaka 60 nyinyi mmetudumaza. Samahani kutumia lugha hiyo. Mkawaruhusu wale wafanye vitu ambavyo havipo. Kwa mfano mheshimiwa, mimi nilikuwa naona wakati ule madiwani wanachaguliwa, alikuwa mdogo, nilikuwa mbali miaka 90, sikuwa ule mpana, mpaka nikasikitika. Sasa huyu anaenda kwenda kwenye kazi ili kufanya nini? Sifa yake pale alipokuwa amechaguliwa, sasa kupataja ni mzee mwenyewe. Ndio mzee maarufu pale. Akisema ulale utalala, akisema uamke utaamka. Kwa hiyo watu wanamtuma kule. Sasa nikauliza, huyu ndo ataenda kuongea na mhasibu, ndo ataenda kuongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndo ataenda kuongea na Dedi. Dedi nimemwona pale kadada kale kamekaa pale. Hebu dada simama, sijui Dedi yule. Unamuona Umri wake kwamba ajue kitu. Humu ni hatari. Anaweza akawakoroga hapa kwa miaka 10, msielewi nini kinaendelea. Miaka 10. Kwa lazima mjenge urafiki na madini na watendaji wa halmashauri ili muweze kuvuna kutoka kwao yale maendeleo yanayotakiwa kuleta hapa kwenu. Huyu si kama ni mzaliwa wa hapa, sijui ni wa wapi, wameletwa hapa. Sasa wanaweza akakaa hapa wanacheza na nyinyi, akahamishwa akaenda kule, akahamishwa akaenda kule, akawacha malipo hapa. Kama koroga. Msijenge chuki na watendaji, jengeni ushirikiano na watendaji, jengeni ukaribu na watendaji. Kuna lugha moja niliwahi kusikia kule Mtwara, na kule kulikuwa mkurugenzi mmoja sitaki kumtaja, eti wakamwazimia kwamba hatumtaki mkurugenzi. Mkurugenzi mtamkataa hivi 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 hivi, au labda nyinyi mmemleta pale. Kuna utaratibu wa kumkataa mkurugenzi mgumu, na kuna taratibu za kumwachisha kazi, kufanya nini, kufanya nini. Msikurupuke kuazimia, be careful. Mnaweza kuazimia kwa gharama yenu. Kwa hiyo mjenge mahusiano na watendaji ili waweze kujua mahitaji yenu ni nini. Msije na ung'ang'anizi. Ndio kusema kwenye kikao moja pale kwamba lazima mtofautishe, waheshimiwa madiwani, mambo ya kitaalamu na mambo ya hisia. Sisi tunataka. Kuna mambo ya kitaalamu yanasema hapana, hili litakuwa hivi, litakuwa hivi, litakuwa hivi. Hapana, tulikotoka juzi kulikuja mgogoro mmoja kati kwa mnanyota moja alikuwa mkuu wa kituo huko, wakaletewa pesa kujenga zahanati. Watu wa huko wanasema ijengwe kwetu, hawa wanasema ijengwe kwetu, hawa ijengwe kwetu, wakaazimia ijengwe katikati ili kila mtu aweze kufika katikati. Kwenda kule karibu kilomita 60, kwenda huko karibu kilomita 60. Hakuna mwananchi pale, ameenda katikati porini, hakuna mtu anaenda pale, hakuna nini, siasa ikatawala pale, nini nini, ugomvi, haijengwe katikati. Mheshimiwa, nenda na njia hiyo, sitaki niseme ni wapi, utaikuta. Utaikuta maeneo ya nyongo nyongo, utaikuta zahanati moja iko porini tu, kutoka hapo unaenda Iduni, imekaa tu pale. Akapelekwa daktari pale na watu wengine kwenda pale huko, wanakufahamu kule ni mambo ya game reserve. Usiku ukiamka simba anatembea tembea hapo nyumbani kwake tu, siku katikati wilaya ya Tanganyika Mlele huko ni pori, simba anakuja mpaka ndani, zahanati iko hapo. Lakini shauri ya kukosa mahusiano na ushauri kwamba tuijenge kijiji kimoja, tukipata hela tutajenga tena nyingine huku na kauti, asije niwekeje. Kwa hiyo mambo mengine ya kitaalamu mkubali ushauri. Hapo kwetu kuna kitu kinaleta mgogoro kule ninapokaa, makao makuu ya wilaya yawe wapi? Nashangaa watu, makao makuu ya wilaya yawe wapi? Si kuna vigezo vya kufanya mahali gani pawe na mahali gani? Huwezi kuchukua wilaya kwenda kuitumbukiza tu mahali kwa sababu za kisiasa. No. Kuna utaalamu, kuna urban plan, kuna maendeleo na nini yanapangwa kulingana na vigezo fulani fulani. Ni kama unajenga nyumba yako pale nyumbani, na watu wengine wanapenda mtu anajenga nyumba akimaliza anaweka frame za maduka zote, alafu na huku ni makaburi. Lini wataamka wakanunue? Umefikiri vizuri? Naweka frame tu kijijini pale. Mtu mwenye chenchi kubwa sana 10,000 itachukua mwaka kutafuta chenchi, unaweka duka. Are you serious? Kwa hiyo mipango ya maendeleo ndio tunataka kwenda. Lakini la mwisho niseme tena, katika hii policy kuna urban policy na rural policy. Madiwani walioko mjini mipango yao maendeleo sio ya wale walioko kule vijijini, hata kama mnakutana pamoja. Hata sisi tuna upolisi wa aina mbili, wacha mambo magufu na nini. Dokta ameshamaliza vizuri kabisa, amefafanua kwa Tanganyika JK tunataka kwenda, dokta amemaliza. Turudi kwenye utawala. Sawa, sisi tuna urban policy. Tunapofanya polisi wetu katika mji wa Shinyanga, sivyo tutakavyofanya kule kwenye kata ya wapi na Nanguru au wapi. Polisi atakwenda kule, atakwenda na mtazamo tofauti. Kwa hiyo kuna urban policy na rural policy, na miradi ya maendeleo haiwezi kuwa uniform, haiwezi kuwa uniform kwamba Kofia moja ina watu wote wanavaa. Hapana, lazima kuwe kuna vipaumbele na nini na nini kulingana na mahitaji ya watu. Nimesema ushirikishwaji ni kupanga na kuamua. Sasa ni wenzangu waskofu, madiwani, waheshimiwa wenye viti, watu watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wale ni watumishi wa serikali wanatumwa kwa nyinyi waheshimiwa na wengi wa vijiji. Naomba kuuliza swali moja dogo kabisa. Hii mipango ya maendeleo ya wilaya hii ya Shinyanga ambayo inatekelezwa au nini na nini, wewe ulishiriki kupanga? Ulishiriki kupanga? Anaelewa? Ulishiriki kutolea maamuzi? Haya, wewe ulishiriki sawa, wewe sikuja kuita maposho kwa sio huo. Ulipata backup ya wananchi kwamba tunachotaka ni hiki, sio hiki. Hakuna, usidanganywe, si mwananchi, mimi nalima, usinione nguo hizi. Tunatulia, tunakuja tunashangaa, tunataka zahanati, tunataka shule, yote maendeleo makubwa. Lakini umeshaweza wananchi, ile shule inatakiwa ijengwe wapi, ifanywe nini, ifanywe nini, ndio ushiriki wenyewe, kushirikisha wenyewe, alafu watolee maamuzi. Yaani wananchi wanatakiwa wapange kwenye hizo kamati za ulinzi na usalama na maendeleo za vijiji, watoe vipaumbele viende anaposema dokta, kamati ya maendeleo ya kata, kamati ya ulinzi na usalama, zote zinakaa kwamba tunataka mradi huu kwenye kata, sawa, tumekubaliana vituo za vitongoji ni sawa, mradi tunautaka, twende eneo la usalama, usalama mradi huu utakuwaje? Mnakubaliana pale kwamba hapana, hapa kuna changamoto, hapa kuna kilio cha mimba za watoto shuleni. Tumejenga shule za kata bila kukonsida elimu. Sio majengo, kuna vitu vingine vinatakiwa vikonside kabla ya majengo na vinatakiwa vianze kabla ya majengo. Kwa mfano shule za kata, mlianza kujenga shule za kata, watoto ndio wa .com wao, kila mtoto anafahamu kila kitu kuliko hata wewe. Boda boda ndio hawa, wazee kipanga ndio hawa, mtoto anatoka anaenda shule kule, unasema mimba, alafu umempangishia nyumba huko kwenye kata. Are you serious? Kwa nini tusianze kujenga mabweni kwanza watoto wa kike kwenye shule za kata ili walale, vijana wanaweza wakatembea? Ndio hicho mama anacholia kwamba watoto wanabeba mimba, wanafanya nini? Kwa nini tusifikiri kwenye kamati za ulinzi na usalama za kata kwamba hapana, tuchukue pesa kidogo, hata kama hatujapata, tujenge mabweni ya wasichana hapa, wanaotoka mbali, hata kama ni karibu, wasichana watunzwe humu, vijana watembee kwa mguu. Ikifika saa 12 mtoto si anasoma, funga geti. Si umekuja kusoma mpaka miaka 18 ifike embe iive uliwe, kaa humu.
Najua unajua, ila mimi nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new updates zetu kutoka hapa hapa Kalungwa TV.